Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana mpenzi mtazamaji pamoja na mpenzi msomaji. Naam, bila shaka leo tutaanza mazungumzo katika Kiswahili na Kiarabu. Huu ni mlango wetu wa kwanza. Kwa Kiarabu itakuwa albabul awwal au alwahdatul awwal, mlango wa kwanza. Hapo awali tulikuwa tumeangazia herufi za Kiarabu na jinsi ya kuzitengeneza maneno, na tukaangazia herufi za Kiswahili pia na jinsi ya kuunda baadhi ya maneno, lakini leo tutazungumzia kuhusu salamu na maamkizi. So mlango wa kwanza unaangazia salamu na maamkizi. Kwa Kiarabu tutasema kwamba tahiyatu wa taaruf, tahiyatun wa taaruf, yani salamu na maamkizi au na kujuana. Na moja kwa moja kuna baadhi ya salamu ambazo kwamba nimeziandika hapa hivi mnaziona. Tutapitia tu kisha baadaye tutazungumzia salamu kwa ujumla pale chini, Mungu akipenda. Naam, kwanza kabisa ni salamu, nimeandika tu salamu, yani salamu salamu. Pili ni ahlan, kwa Kiarabu ni ahlan. Ahlan inamaanisha karibu. Ahlan inamaanisha karibu. Tatu kuna masaa alkhairi. Hapa amekosea kidogo kuandika, lakini nafaa ikuwe masaa alkhairi. Yani masaa alkhairi ni sawa na kusema jioni njema au good evening, jioni njema. Kisha nne, kuna salamu ya kawaida ambayo kwamba siku zote tunaitumia, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Inamaanisha tu kwamba yani amani, rahma na baraka za Mwenyezi Mungu ziwe nawe. Ni salamu pia ni dua. Kwa hivyo tunasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha chini hapa hivi kuna ila liqa. Ila liqa inamaanisha kwa heri. Ila liqa, kwa heri. Kisha kuna sabaha nur au asubuhi njema. Sabaha nuri, asubuhi njema. Kisha tunaendelea kwa salamu kwa ujumla sasa. Hapa chini kuna jedwali ambalo kwamba nimeliandika, ambalo kwamba limeshamiri salamu kwa ujumla. Naam. Hapa tutaanza na tahiyatu bil arabia, salamu katika Kiarabu. Ijaba hapa ni jawabu, kisha salamu amkizi na jawabu lake. Salamu ya kwanza ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ambayo kama tumeangazia jibu lake ni wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwa Kiswahili pia ni vile vile assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jawabu lake ni vile vile wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Salamu ya pili ni sabahal khairi. Sabahal khairi, jibu lake ni sabahan nuri. Sabaha nuri. Kwa Kiswahili itakuwa ni asubuhi njema, asubuhi njema, au utasema habari ya asubuhi. Habari ya asubuhi itakuwa tu ni jawabu lako litakuwa ni njema au nzuri. Lakini iwapo utapenda kutoanisha maana moja kwa moja kwa Kiarabu itakuwa ni asubuhi njema au asubuhi ya kheri, naye utajibu asubuhi njema au asubuhi yenye nuru kama kawaida. Salamu ya pili itakuwa ni masaa al khairi. Masaa al khairi, jawabu lake litakuwa masaa nuri. Masaa nuri. So inamaanisha jioni njema ama habari ya jioni, kisha utajibu nzuri au njema vile utakavyo wewe. Kisha salamu inayofuata ni marhaban. Marhaban. Marhaban ni sawa na kusema kwa Kiswahili karibu. Marhaban, karibu. Utajibu marhaban bika. Marhaban bika ni sawa na kusema nimekaribia, au itakuwa ni shukran, unashukuru kwa kukaribishwa. So nikikwambia marhaban utajibu marhaban bika. Marhaban, marhaban bika. Katika Kiswahili itakuwa ni marhaba au karibu, utasema shukran au asante. Shukran au asante. Naam, inayofuatia ni ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan. So ahlan wa sahlan ni sawa na pia kukaribisha mtu. Mfano, umetembelewa na mgeni au rafiki, utamkaribisha kwa Kiarabu ahlan wa sahlan, au unaweza zote zikawa tatu, ahlan wa sahlan wa marhaban. Yote ni sawa, ahlan wa sahlan wa marhaban.
Kisha anayekaribishwa atajibu ahlan bika, ahlan bika. Kwa Kiswahili ni karibu karibu au karibu, utajibu asante au nashukuru. Kisha tutafuatilia salamu inayofuata ama maamkizi inayofuata hapa ni istamti' biyaumik, istamti' biyaumika au biwaqtika. So, hapa hivi ni biyaumika, nimekosea katika maandishi hapa hivi ni biwaqtika, istamti' biyaumik, istamti' biwaqtik. Sasa ni furahia au tunasema uwe na siku njema. Istamti' biyaumik, uwe na siku njema, na ikiwa istamti' biwaqtik, uwe na wakati mwema. Istamti' biyaumik, uwe na siku njema. Istamti' biwaqtik, uwe na wakati mwema. Naam, tumeweza kurekebisha hapa, so itakuwa ni istamti' biyaumik, uwe na siku njema, au istamti' biwaqtik, uwe na wakati mwema. Utajibu asante au nawe pia. Kwa hivyo tutaendelea pale chini kuambia mtu usiku mwema, lailatun saidatun, lailatun saidatun. Kwa Kiswahili ni usiku mwema, usiku mwema. Jibu lake litakuwa ni lailatun saidatun. Utarudia pia wewe kama jibu, au utasema wa anta aidan, wa anta aidan, usiku mwema au nawe pia. So hiyo ndio salamu ya kuambia mtu usiku mwema, lailatun saidatun. Yeye atakujibu lailatun saidatun au wa anta aidan, usiku mwema, usiku mwema au nawe pia. Kisha kuna kaifa, kaifa, kaifa vipi, kaifa vipi. Hiyo ni salamu yani. Kaifa vipi, utajibu bikhair, salama au kwema, salama au kwema. Kaifa vipi. Kisha chini kuna kaifa haluka. Aha. Kaifa haluka, Kiswahili ni u hali gani au vipi hali yako. Kaifa haluka, u hali gani au vipi hali yako. Utajibu bikhairi walhamdulillah, njema na mshukuru Mola, njema na mshukuru Mungu au namshukuru Mola au namshukuru Mwenyezi Mungu. Kaifa haluka, turudie, kaifa haluka, utajibu bikhairi walhamdulillah, au ukisema tu bikhairi pia yatosheleza. Kisha tutaendelea katika salamu inayofuata ni kaifa sihatuka. Kaifa sihatuka, vipi hali, vipi siha yako, vipi siha yako. Kaifa sihatuka, vipi siha yako. Utajibu tayyib. Tayyib inamaanisha njema, au bikhairin pia ni njema. Alhamdulillah, namshukuru Mola. Kwa hivyo hizi ndizo salamu kwa jumla. Nitapitia haraka haraka tuweze kufahamiana zaidi. Naam, salamu ya kwanza unazirudia kabla yangu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Utajibu wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwa Kiswahili itakuwa ni assalamu alaikum vile vile. Salamu ya pili, sabahal khairi. Utajibu sabahan nuri, asubuhi njema au habari ya asubuhi, utajibu njema au nzuri. Kisha kuna masaal khairi, habari ya jioni, utajibu masaan nuri, nzuri au njema. Marhaban marhaban bika, marhaban marhaban bika, karibu, utajibu shukran au ahlan wa sahlan wa marhaban, karibu karibu tena, utajibu ahsante ama nashukuru. Kisha kuna istamti' biwaktika au biyaumik, uwe na siku njema au na wakati mwema, utajibu shukran wa anta aidan, asante nawe pia. Kisha kuna lailatun saida. Lailatun saida ni usiku mwema, utajibu lailatun saida wa anta aidan, usiku mwema, usiku mwema nawe pia, utajibu vile. Kisha kaifa, vipi, utasema bikhair, salama. Kaifa haluka,